Unasikia vizuri?
Yeah.
Tenda nayo mdogo mdogo hiyo mpaka tufike.
Yatimizwe, yatimie, oh, yatimizwe, yatimie. Kuna wakati moyo ulichoka, hey, hata nafsi yangu ilichoka, hata mwili wangu ulichoka. Nikasema Mungu, uondoe mkono wako usinileme, na utisho wako kwangu usinitie hofu. Kosa langu na dhambi zangu ni nini? Niambie uovu wangu nitubu. Mbona umeruhusu haya mabaya yanipate yaniumize moyoni? Mabaya umeruhusu, magonjwa umeruhusu kwangu wewe, na shida umeruhusu, tabu umeruhusu kwangu. Hey, kumbe ni mapenzi yako, sikujua ni mapenzi yako. Kumbe ni mapenzi yako yanatimizwa. Sikujua ni mapenzi yako, sikujua ni mapenzi yako. Kumbe hayo ni mapenzi yako yanatimizwa. Kumbe ni mapenzi yako Baba we, Baba we, haya ni mapenzi yako. Haya ni mapenzi yako, mapenzi yako, haya ni mapenzi yako. Oh, hivi nilivyo maisha yangu, hata mapito yangu, ni wewe, ni wewe Bwana. Haya nilopitia, nipo darasani, wanitengeneza Baba. Oh Bwana, najua utukufu wa kesho si kama wa leo, kama wa leo, kama wa leo, ni mkuu sana. Oh, yeah. Mm-mm. Oh, oh, oh. Yeah.
Jioni ya leo
Yatimizwe, nipo tayari Bwana, nifanye upendavyo wewe, nipite utakapo wewe.
tunapata baraka jioni ya leo.
Yatimizwe Bwana, yatimizwe yale utakayo kwangu, hata kama ni magumu sana, yatimizwe. Nataka nipite na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, oh, na wewe, na wewe, oh, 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 yatimizwe, yatimie, oh, yatimizwe, yatimie, yatimize Baba yangu, oh.
Da.
Yeah.
Nyimbo kali.
Tunamshukuru Mungu sana.
Hii uliandika ukiwa na mood gani?
Actually nilikuwa kwenye maombi yangu binafsi. Kuna vitu ambavyo nilikuwa napitia, mwisho wa siku tunarudigi kwa aliyetuumba Bwana kwamba hii kimekuwa too much. Yeah. So yalikuwa mambo mengi, mambo mengi. So mwisho wa siku nikakuta tu sauti inaniambia moyoni mwangu kwamba unaoyapitia ni mapenzi yangu. Upo darasani. So Mungu anapomtengeneza mtu kuna challenge. Mwanadamu yoyote sio lazima awe ameokoka. Kuna challenge za maisha ambazo mwisho wa siku akitoka pale yule mtu anakuwa strong.
Kuna wale wanaohisi kwamba mimi nimeombewa shida kwa kweli. Mambo yangu hayanyoki, unawaambia nini?
Si kweli, kwa sababu tangu mwanzo Mungu anapoumba dunia Alimpa mwanadamu kutawala. Sasa shetani huwa anaiba ndoto za watu. Kwa mtu akiamini, na unajua imani inaumba. Ukiamini kwamba siku nitafika mbali, utafika mbali. So mtu anakosa imani kabisa, so anajikuta anakata tamaa, anaacha kupush. Unajua kuna hata hizi vitu, I mean, vitu vingi ambavyo vimegundulikana ni mtu alianza mara ya kwanza akafail, akaja mara ya pili akafail, wengine hadi mara 50 ndo anakuja anafanikiwa. So believe in what you have, na amini kwamba Mungu anakupenda, Mungu anatupenda. Ndio maana tangu alipoumba dunia akasema mtawale kila kilichopo duniani, samaki wa baharini, ndege wa angani, kitambaacho, sijui vyote akatupa.
Kwenye EP yako umesema kuna nyimbo 4, 5.
5. Yeah.
Zote uliandika ukiwa katika mood ya ukiwa unafikiria kitu, ama kuna nyingine tu waga unakaa unaandika unasema okay?
Okay, unajua motivation behind gospel ni Holy Spirit. So hata kama nitapitia maisha fulani, sometimes nikawa napitia kitu fulani kwa ajili ya watu fulani. Kwa mfano wimbo wa mapenzi yako, kuna watu ambao like this song kama umeniimbia mimi, na through the song mtu anavuka from alipokuwa.
Yeah, ina mpa.
So kuna vitu unapitia kwa sababu ya watu, kwa sababu Mungu amekwisha kukuamini. So kuna nyimbo niliandika kwa sababu nilipitia vitu fulani. Kuna nyimbo ambazo niliandika kwa sababu nilikuwa natamani tu nimshukuru Mungu. Kuna wimbo wa shukrani, kuna wimbo ambao niliandika kwa kumpraise Mungu, kumsifu Mungu, just like natamani nimsifu Mungu. Yeah.
I love that.
Yeah.